Mheshimiwa wabunge, na anayefuata kutoka katika ukumbi wa Bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tukio hili muhimu kwa ujumla wake, kwa maana ya hotuba na hiyo iftari maalum ambayo imeandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litakuwa limekamilika. Na hivi sasa tunaendelea kumsubiri mwenzetu Asher Thomas aweze kuondoka ndani ya ukumbi wa Bunge. Mtazamaji wa Bunge TV, kuna mambo mbalimbali yanaendelea pale, kama ambavyo umeona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya mautano kidogo pale na wabunge, na hii ni kuashiria kwamba ni mambo ambapo wanathaminiana, wanapendana.
Waheshimiwa tukae. Anayefuata ni Mheshimiwa William Lukuvi. Mheshimiwa Lukuvi.
Umeona namna ambavyo ameweza kuwa na
Mheshimiwa tukae.
Waheshimiwa wabunge, tafadhali, kuna matangazo ya upigaji picha.
msafara, lakini akaigiza na kama vile yuko kwenye msafara, na hii kidogo ileta kidogo hali kidogo ya kutikisa
Safari unaofuata. Waheshimiwa tukae.
Picha zitapigwa kwa makundi tafadhali, waheshimiwa wabunge.
hapa ndani ya ukumbi wa Bunge. Tungali tunamsubiri mwenzetu Asher Thomas awe tayari ili aweze kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ukumbi wa Bunge.
Waheshimiwa wabunge,
Na sasa tunaendelea pia kupitia pitia tu yale mambo ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutueleza.
kikundi cha kwanza ni kamati ya viwanda, biashara na mazingira, katiba na sheria na mambo ya nje, ulinzi na usalama.
Tumeweza kuiona njia sasa ya Tanzania ilipotoka, iliko na inapozidi kuendelea.
Kikundi cha pili ni kamati ya utawala na serikali za mitaa, huduma na maendeleo ya jamii, ardhi, maliasili na utalii, kilimo, mifugo na maji.
Tunaona namna inavyozidi kuchanja mbuga kitaifa na kimataifa. Na vile vile katika hotuba yake ameweza kusema kwamba hatakuwa tayari, serikali yake haitakuwa tayari kumvumilia mtu yoyote ambaye ni mvivu na mbadhirifu wa mali za umma.
Kundi la tatu ni kamati ya miundombinu, nishati na madini, sheria ndogo na bajeti. Na kundi la nne ni kamati ya uwekezaji.
Na kingine amesema kwamba serikali yake itaendelea kurejesha imani kwa wawekezaji kwa kuondoa vikwazo vinavyokwamisha wawekezaji kuwekeza hapa nchini.
Waheshimiwa wabunge, mnaombwa mtoke kwa spidi kidogo, Mheshimiwa Rais anawasubiri.
Na utaona katika hotuba zake hili ni jambo pia ameendelea kulisisitiza zaidi kwamba ni lazima Tanzania tuweke mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji, wawekezaji wazidi kuwa na imani na Tanzania, wawekeze Tanzania, na hii itaipaisha Tanzania kiuchumi, lakini pia itatoa fursa za ajira kwa vijana na makundi mbalimbali. Kwa hiyo ajira pia zitazidi kwenda mbele. Kwa hiyo amesema ipo haja ya serikali yake ni kwamba itaweka nguvu kubwa sasa katika kuvutia wawekezaji. Na hapa akiendelea kuzungumzia swala zima la uwekezaji, alibainisha kuongeza nguvu kubwa katika sekta ya kilimo pia ambayo bado inakabiliwa na matatizo mengi ikiwemo tija ndogo inayopatikana licha ya zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wote kuwa wakulima. Kwa amesema haridhishwi na tija ambayo inapatikana katika sekta ya kilimo, kwamba watu wanalima katika eneo kubwa lakini tija ni kidogo. Kwa hiyo akasema ifike mahala sasa Tanzania tulime kwa tija, na tutakapolima kwa tija, mtazamaji wa Bunge TV utakubaliana nami, hiyo itatuonyesha kwamba watu wengi sasa watavutiwa na kuona kwamba sekta ya kilimo ni sekta ambayo pia inaaminiwa kwa Watanzania katika kupata.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.